Njia za kutoka katika vifungo. Kumbuka agizo la Bwana Yesu, tulisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati anamwita Mtume Paulo akasema kwamba nimekuita, nimekutokea na kukuita ili nikuokoe wewe na ndugu zako na jamaa zako na watu wako na watu wako watoke katika nguvu za giza, ni maana yake kwenye utumwa na utawala wa shetani, na kuingia kwenye ufalme wa nuru. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii nyingine. Neema yako Bwana iwe juu yangu. Toa yaliyo yako yamimine ndani yangu, nami nikayaachilie katika masikio ya watumishi wako. Niwezeshe Mungu kwa nguvu na uwezo utokao kwako. Tunatamani kuwa washindi na kushinda na zaidi ya kushinda. Hivyo ndivyo Bwana, yajaze maarifa ya ushindi, ijaze hekima ya ushindi, ijaze uwezo na nguvu ya ushindi ndani yetu kwa njia ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza kwa kusema na wewe hatua mojawapo ambayo ilikuwa ni kuisikiliza habari njema, kufanya bidii ya kusikia habari njema, kusikiliza habari njema na kuipokea. Habari njema ndiyo inayofungulia mlango wa Mungu kuja ndani yako. Unapopokea habari njema ambayo Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Kusikia habari njema. Zile habari njema zinatokea kwako kama nuru, zinaangaza mfumo mzima wa maisha yako, alafu zinakupa kujua udhaifu, zinakupa kujua dhambi, kujua maovu yaliyoko ndani yako, alafu baada ya kuyajua inatengeneza toba ya kweli na matengenezo. Hebu sema amina. Hiyo hali ya kuijua kweli iliyoangaza maisha yako ya ndani. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kama kioo, linamulika, lina aksi maisha yetu yote yaliyositirika, yaliyo ya wazi. Alafu baada ya kujulikana mfumo wa maisha yetu, inatupa kujua dhambi ni nini, uovu ni nini, machukizo ni yapi. Alafu tena inaachilia nguvu ya toba, sema amina, na matengenezo. Unaanza kutubu na kuacha kile ambacho Mungu amesema hiki si sawa, hiki si sawa, hiki si sawa. Kumbuka, chochote kisicho mapenzi ya Mungu, chochote kilicho kiovu, chochote kilicho dhambi, ndicho kinachompa shetani nguvu ya kumiliki maisha ya mtu. Sema amina. Mfano, ukiwa mzinzi, ukiwa ni mchawi, kama tulivyojifunza, mtumishi wa Mungu alifundisha yale aliyofunuliwa kwa habari ya kutumia dawa za kienyeji. Mara nyingi mtu yeyote anayetumia sana dawa za kienyeji hawezi akakwepa milango ya shetani kutenda kazi. Kwa hiyo kadiri ambavyo Biblia inasema kwamba mwenye kuiangamiza nafsi yake ataiokoa, na mwenye kuiokoa ataiangamiza. Unisikilize mtumishi wa Mungu, kama tukiamini Mungu tuliye naye, unisikilize, iwe unaumwa hautakufa kwa wakati asioutaka Mungu, usio wa Mungu. Sema amina. Hautakufa. Sasa watu wengi mpaka wanatoka kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu ya hofu ya kufa. Anaomba Mungu, anaomba Mungu, na kwa sababu amejichanganya, hana ujasiri na uhakika na Mungu anayemtumikia kwamba ataniponya au hataniponya. Mwisho wa siku anaamua kumsikiliza shetani. Shetani na wajumbe wake, washauri wengine wameokoka, wamejivika ngozi ya kondoo, lakini ni mwitu. Hao ndio watatokea, unakuta wanakushauri hiki, wanakushauri kile, wanakushauri kile, lakini ni nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unashangaa mtu anatoka kwenye kusudi la Mungu, anatoka kwenye imani juu ya Mungu, anafuata imani za kipagani, anafuata njia za uovu. Mwisho wa siku shetani anakuwa na nguvu ya kumiliki maisha yake. Unajikuta unakuwa na ugonjwa, unaombea, unaombea siku nyingi haupati uponyaji. Kuna wakati mwingine unapita kwenye shida fulani, kwenye uonevu fulani, kwenye hali fulani. Sasa hiyo hali haiwezi kaondoka kwa sababu shetani ana nguvu ya kupanda huo uovu na nguvu ya mateka kwako. Lakini unapoisikia kweli na kuiamini, alafu inafungua moyo wa toba, alafu inafungua hali ya nguvu ya matengenezo, unatengeneza, alafu unashangaa tayari unakuwa na mamlaka juu ya shetani, unakuwa na nguvu dhidi ya shetani. Sema amina. Unapokuwa unaomba, unapokuwa unafanya chochote katika hali ya haki mbele za Bwana, unakuwa na mamlaka ulimwengu wa roho juu ya shetani. Yeyote ambaye ana michanganyo, amefungwa na baadhi ya vitu vya kishetani, hata angefunga siku 100 bado shetani ana nguvu dhidi yake, kwa sababu kufunga bila kukaa kwenye eneo la haki ya kimungu utakosa mamlaka. Sema amen.
Mamlaka ya kimungu inatokana na Yesu kukaa ndani yetu, na Yesu hawezi kukaa ndani yetu ikiwa nia zetu na mioyo yetu iko mbali naye. Ndio maana maandiko yanasema hivi, watu hawa waniabudu bure, wananiabudu bure. Maana kuna watu wanafanya ibada, wanamwabudu Mungu, lakini wanamwabudu bure, hakuna faida, kwa sababu wana michanganyo, kuna vitu vimechukua nafasi, na Roho wa Mungu ni mtakatifu, hakai pachafu. Sasa aweza kukaa ndani ya mtu kama tulivyojifunza kupitia nyimbo na ushuhuda mbalimbali kwamba mimi nitakaa ndani yako na wewe ukae ndani Yesu. Na Yesu aliahidi nitakaa ndani yako, lakini ili akae ndani anasema ninagonga mlangoni nabisha. Anaweza kabisha kwa injili ya amani, kwa injili ya kweli, kwa injili ya haki. Anagonga kwa shuhuda mbalimbali, anagonga kwa neno la Mungu. Unapolisikia lile neno na kuwa tayari kubadilika, kutembea sasa na lile neno, unakuwa umefungua mlango na anaingia ndani yako, anakaa. Akisha kaa, ile mamlaka yake ndiyo inakuwa mamlaka yako, ule uwezo wake inakuwa uwezo wako, ile nguvu yake inakuwa nguvu yako. Kwa ukisema Yesu anakuwa amesema, ukivunja Yesu anakuwa amevunja, ukiharibu Yesu anakuwa ameharibu. Lakini ukivunja bila Yesu kukaa ndani yako, kule kuvunja kwako hakutakuwa na madhara yote dhidi ya ufalme wa giza. Shetani ataendelea kuwa na nguvu dhidi yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo katika kitabu cha Matendo ya Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, naomba mtu mmoja anisomee haraka haraka. Kitabu cha Kutoka 15:26. Mtu mmoja kae na maiki karibu bana, sitamani mimi ning'ang'ane, nataka ni summarize haraka haraka hapa tuende.
Kutoka 15:26.
26 ndiyo. Na mwingine aandae hiyo Yohana sura ya 8 mstari wa 32 hadi 36. Ndiyo, Kutoka.
Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana,
Ndiyo. Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana,
ya Bwana Mungu wako, na kufanya yaliyoelekeza mbele zake,
na kuyafanya aliyoelekeza mbele yake,
na kutega masikio usikie maagizo yake,
na kutega masikio usikie maagizo yake,
na kuzishika amri zake, Mimi sitatii juu yako maradhi yoyote,
na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote. Unisikilize.
Niliyowatia wa Misri.
Niliyowatia wa Misri. Maana yake kinachoondoa maradhi, kinachoondoa matatizo, kinachoondoa dhiki ni namna mtu alivyosikia kwa bidii neno la Mungu, shuhuda zake, amri zake, akaziweka ndani na akawa tayari kutenda maagizo yake. Yanafunga milango yote ya utendaji kazi wa shetani. Maana yake nini? Kinachofanya maradhi yawe juu ya mtu, Mungu pia anahusika. Hebu sema amina. Kwa sababu anasema, hasemi shetani atatia, anasema mimi sitatia. Maana yake ni Mungu. Sasa Mungu hatii mwenyewe, ila anamruhusu shetani aingie atie maradhi ndani yako. Sasa ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, yale maradhi yanafanyaje? Yanakaa mbali. Mimi mwenyewe ni shahidi, niliwahi kushuhudiwa kwa namna ya ajabu sana. Shetani akaja kwa nguvu akasema hivi, laiti kama tungepata upenyo, kwa sababu kila tunapokuja tunakuta umejengwa ukuta wa moto, yaani mji wa mtakatifu aliyekaa anamtegemea Mungu, mji wake unajengewa ukuta wa moto kama ulinzi juu ya huyu mtakatifu. Siku moja nikashuhudia, kuna mtumishi mmoja tulikuwa tunaomba tunaomba tunaomba, sasa ni mfanyabiashara na amekuwa mwaminifu. Na nakumbuka ule mfanyabiashara niliwahi kwenda kuchoma bidhaa baada ya kujifunza mambo hayo. Kulikuwa na mapafyumu, marosheni ya kuchukua ngozi na nini. Tulienda kuchoma bidhaa za thamani ya 300,000 na kama na 15,000 hivi, 300,000 na kitu. Nikachoma. Wale watu waliokuwa pale nyumbani waliona ni shahidi. Yaani yale mabidhaa yalinuka karibu miezi kadhaa, mapafyumu manini. Sasa akawa mwaminifu kwa Mungu. Siku moja mashetani yakasema, yani wewe kwanza umekuwa chanzo na unatuzuia na majirani zako tusiende kuiba. Yaani mashetani ya chuma ulete yanasema hivi, wewe umekuwa kizuizi mpaka na kwa majirani zako tunashindwa kwenda kuiba, kwa sababu yani kila ukifika kila kitu pale ni moto. Lakini pia kuna kitu cha utelezi usio wa kawaida. Yaani ukikanyaga tu hapo unateleza, kuna nguvu ya ajabu inayosukuma uweze ukafanya lolote kwenye nini?
Kwenye mahali pale. Sema amen. Jamani, sema amen. Hii inatokana na uaminifu juu ya huyo mtu, jinsi anavyotunza maagizo ya Mungu, anavyotunza maelekezo ya Mungu, anavyotunza neno la Mungu na kulifanya, linageuka kuwa ulinzi juu ya mtu huyu. Haleluya! Kwa hiyo hebu tuangalie kitabu cha Yohana 8:32 mpaka 32 mpaka 36. Haraka haraka. Tunajifunza jinsi ya kutoka katika vifungo vya shetani. Uwezo ukatoka kwenye vifungo vya shetani wakati kuna milango ya ushirika na shetani.
Maandiko yanasema, tena mtaifahamu kweli,
Ndiyo. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu.
Hebu Luka nenda kasome 36.
36 anasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Sikia, mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Na basi mwana akisha kuwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Shetani atapenya wapi? Atapata wapi nguvu? Umeisikia kweli, umeipokea kwa imani, unaitendea kazi, inasababisha Yesu aje ndani yako, anakuweka huru, unakuwa huru kweli kweli, mbali na kuonewa, mbali na magonjwa, mbali na matatizo, mbali na nini, mbali na vitu vyote, mbali na hofu na mashaka, mbali na woga wa namna yote, unakuwa huru kweli kweli. Kwa sababu hiyo ni rahisi kusema hivi, shetani, ninaharibu kila kifungo juu ya maisha yangu, ninaharibu kila minyororo, ninaharibu. Ni rahisi, lakini anayevunja na kuharibu, anayetafuta kukombolewa wakati yuko kwenye mitego. Mfano sisi tulikuwa tunajifunza jana sana mpaka jua lilizama. Amen. Sasa waza, tunaomba, tunafunga na kuomba, lakini tuna vitu vingi vya kishetani ambavyo ni laana. Hivi vitu wewe unaviona vitu vya kawaida, lakini mbele za Mungu vinaonekana kama mavi, ni uchafu, ni machukizo, ni laana fulani. Sasa Mungu hawezi akakaa kwenye hayo. Kwa inahitaji maarifa ya kukaa mbali na hiyo mitego ya shetani, ili kutengeneza mazingira ya Mungu kukaa na sisi, kukaa katikati yetu, kukaa miongoni mwetu, ili shetani anapokaribia akute ulinzi wa Mungu umezunguka. Kwa sababu mahali popote palipo na ulinzi wa Mungu, palipo na Mungu, panakuwa na ulinzi wa Mungu ulio mkamilifu. Jamani, semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishajifunza kitu nikasema, kumbe tumejifanya wadhaifu wenyewe. Jambo la pili, hatua ya pili ni kuombea ufahamu, kukombolewa kwa ufahamu. Sasa huwezi ukakombolewa ufahamu wako isipokuwa umeomba kwanza, umeijua kweli, ile kweli inatia ufahamu ndani yako. Sema amen. Ule ufahamu unakupa kujua mapenzi ya nani? Ya Mungu, hila za shetani, mbinu za shetani, njia za shetani, mitego ya shetani. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa maana yake ni kukosa ufahamu. Na kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Na kumjua mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Kwa hiyo watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya kimungu ndani, shetani anafanya mambo mengi, anawaangusha katika mitego mingi, wanategwa katika mitego mingi na kuanguka. Lakini yeyote aliyejazwa maarifa ya Mungu, fahamu wake uko sawa, unafanya kazi vizuri, shetani hatapenya popote. Sema amen. Kwa hiyo lazima mtu akombolewe ufahamu wake. Unisikilize watumishi wa Mungu na wachungaji wote, iko hivi, sisi hatuna mwisho wa kujifunza. Kuna wachungaji wengine anasema hivi, yani nitajifunza tu kwa mchungaji wa kanisa letu. Yaani kwa mfano Uzima na Ushindi, yani hamwamini yeyote isipokuwa tu Uzima na nini?
Na Ushindi.
Nataka nikwambie utakuwa zezeta wa kiroho. Unisikilize. Biblia inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo. Yaani mimi kati ya watu wameroketi mpaka Ulaya, wamefika mpaka Marekani, mpaka wapi, Korea, mpaka wapi nimefika, pamoja na karuga kakubumbabumba, lakini bado nafuatilia, najifunza kwa kila mahali. Mimi hata kama najifunza, lakini natwaa kilicho chema, natwaa, naelewa kwa nini Yesu alisema hivi.
Waandishi na Mafarisayo wamekalia kiti cha nani?
Cha Musa.
Alafu akasema yoyote wanayowaambia wafanyeni, yashikeni, ila kwa habari ya matendo yao hayo msiguse.
Fanyeni.
Maanake kuna mtu ni mzuri hapa bwana, yaani amepewa maarifa, anaweza kawaonyesha wengine njia, ila yeye hataenda hiyo njia. Wewe uone watu wana maarifa ya biashara, kwamba ukifanya hivi ukifanya hivi ukifanya hivi, lakini yuko vile vile hana biashara hata moja. Sasa watu wakitendea kazi yale mawazo yake wanachomoka. Kuna mtu anaweza kaelezea habari za mbinguni mpaka ukasema yes, lakini mwisho wa siku akakataliwa. Sasa mimi nikijifunza alafu nikaenda mbinguni kuna shida gani? Yesu alijua kuna Mafarisayo, kuna waandishi, wao ni wepesi wa kusema ila hawatendi. Sasa akikujalia wewe akasema ukayapokea na ukayaingiza kwenye matendo, si unapona? Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unapona. Lakini tumetahadharishwa kwamba usifanye neno lolote, yaani usiige tendo lolote analolifanya yeye. Ndio maana ninaweza nikajifunza kwa mtu ambaye kanisani yamejaa mawigi kabisa hivi, makorokoro ya kila namna, lakini sitavaa wigi wala sitaiga chochote ila. Alafu nisikilize watumishi wa Mungu. Yako mambo sisi, yako mambo tukiisha kuitimiliza sheria ya Kristo ya kutengeneza mambo ambayo yanahitaji tuyatengeneze. Haya mengine nataka nikwambie, hata yale wanayofundisha mitume na manabii wa uongo yale, kwamba unajua ukitaka kufanya biashara fanya hivi, ukiyatendea yale katika utakatifu wako yanaleta matokeo. Hebu sema amina.
Kabisa.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na ukombozi wa ufahamu, akili. Ndio maana Mungu anasema nitawapa akili katika mambo yote. Unaposikia katika mambo yote, ni kweli katika mambo yote. Tunahitaji kuwa na ufahamu wa juu. Ndio maana maandiko yanasema mjue sana Mungu, sio kidogo. Mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema yatakapofanyaje. Alafu kwenye Biblia inasema hivi, kitabu hiki cha Torati chote kikae ndani yako, alafu uyatafakari maneno yote yaliyoandikwa humo usiku na nini na mchana. Maana yake usome sana Biblia, uijue sana, ujifunze sana, ujazwe maarifa ya kimungu yakae ndani yako, alafu ndipo utakapofanikiwa sana na kustawi, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Sasa kuna watu hawapendi kujifunza ili waongeze maarifa, ili waongeze ujuzi wa mambo ya mbinguni. Hajawahi kusoma kitabu ingawa anajua kusoma. Yaani hajuagi hata kusoma vitabu vya wengine. Yaani sio mfuatiliaji. Ukiweza kusoma vitabu soma. Ukiweza kusikiliza shuhuda sikiliza. Na ukiwa na Roho Mtakatifu Mungu atakufundisha huu shuhuda hamna. Ingawa unaonekana ni mzuri, wewe shetani nimekuona udhaifu wako ni hapa. Ndiyo, kwenye ushuhuda wako kuna maneno 99 mazuri, lakini haka haka haka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo tunahitaji ili uwe na ukombozi, uweze kutoka katika vifungo vya shetani na mitego ya shetani, lazima uwe na ufahamu wa kutosha wa kimungu, maarifa ya kutosha ya kimungu, ujuzi wa kutosha wa kimungu. Lazima ukombolewe, na hii sio ya siku moja, lakini lazima udumu katika maisha yako ya kila siku, ya kwamba nauisha ufahamu wako. Kwa nini Yesu anasema hivi? Kumbuka Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake kwa muda mwingi, lakini imefika mahali anakaribia kuondoka, ndo maandiko yanasema hivi, akawafunulia akili zao waelewe na nini?
Na maandiko.
Ina maana kabla ya hapo walikuwa hawajafunuliwa akili yao. Kuna saa ya kusema naifunua akili yangu kwa jina la Yesu, nafunua ufahamu wangu, napanua. Unajua, sikiliza, akili inaweza ikawa imejifinya namna hii. Sasa una uwezo wa kusema naitanua, naitanua kwa damu ya Yesu, naitanua akili yangu, natanua ufahamu wangu, natanua maarifa, natanua ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema panua vigingi vya hema lako. Una uwezo wa kutanua vigingi vya hema lako la ufahamu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Maarifa. Sasa kama hauna maarifa ya kutosha, shetani atatumia udhaifu huo huo kukukandamiza, kukufanya mateka, kutega mitego, kukufunga. Maana unajua mambo kwenye kakopo kasoda. Unafikiri kwa nini Yesu anasema enyi wenye imani haba? Yeyote mwenye imani haba hawezi kuwa mshindi. Imani haba ni nini? Ni kwamba una imani ndio, lakini umesikia. Kumbuka imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia unakotokana na neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo Lazima kaimani kako katakuwa ni kafinyu, tofauti na anayesikia leo, anasikia kesho, anasikia kesho kutwa. Ingawa alikuwa kanisani, akifika nyumbani anasikiliza mahubiri, anasikiliza shuhuda, anasoma Biblia, anasoma vitabu vya wengine, anafuatilia mambo. Huyu mtu atakuwa na maarifa ya kutosha ndani ya moyo wake. Sasa lazima awe na imani kubwa. Kwa hiyo ukiisha kuwa na habari nyingi ulizozisikia kutoka kwa Bwana, alafu kaziingiza kwenye kutenda, unakuwa na imani kubwa. Maana imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo kadiri unavyoyatendea kazi yale uliyoyasikia kwa wingi, unatengeneza imani kubwa itakayokupa kujua mambo makubwa na kupokea mambo makubwa na kufanya mambo makubwa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tuangalie katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23. Naomba haraka haraka twende. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23.
Mstari wa 23 unasema, walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Ndio. Ndio.
24. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa
Ndio. Mwanana.
mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha uvumilivu.
Ndio. Ndio.
25. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Ndio.
26. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Okay, kumbe asiye na ufahamu yuko kwenye mitego ya Ibilisi. Pale mwanzoni anazungumza kwa habari ya elimu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya elimu. Uyakatae mambo yasiyo na elimu, mambo mabaya, mambo ya dini, hadithi zisizo na elimu ya Mungu. Kwa hiyo kadiri unavyopokea maarifa, alafu yale maarifa yanajaza ufahamu ndani yako, alafu ufahamu wako unakupa kutoka kwenye mitego ya shetani, kwa sababu kujua mitego ya shetani ni ufahamu. Aha. Hapa ni mtego, hiki ni mtego, hiki ni mtego, hiki ni mtego. Kwa kadiri, maana yake nini? Ufahamu unakupa uwezo wa kuona sana mitego ya shetani. Kwa hiyo yeyote aliye na ufahamu wa kutosha juu ya Mungu anajijua njia za Mungu, ahadi za Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata kama shetani akitokea anajua, hamuogopi. Anasema nina mamlaka na njia yangu ya kuitumia katika hili ni hii, uwezo wangu ni huu, silaha yangu ni huu. Ni utoshelevu wa maarifa ya kimungu dhidi ya shetani. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hasemi ni kwa sababu hawaombi, ni kwa sababu hawafungi na kuomba, ni kwa sababu hawatoi, hawaendi kanisani, ila wamekosa nini? Maarifa. Na ndio maana usiende kanisani alafu katoka bila kitu chochote. Unajua kuna mtu anafikiri ibada ni kuhudhuria ibada, ni kuonekana mbele za watu hivi. No, umepata nini ulipoenda kanisani? Umepokea kitu gani? Una maarifa gani? Una ufahamu gani? Una ufahamu gani? Lazima utoke na kitu. Kile kitu ndicho kinafanyika kuwa mwangaza. Maandiko yanasema hivi, neno la Mungu ni mwangaza wa njia zangu. Haleluya! Kwa sababu kwenye neno ndiko kulikojazwa maarifa ya kimbingu. Anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende nini? Dhambi. Kwa hiyo, kwa sababu moyoni umeliweka neno ambalo ni maarifa, inakupa kujikinga na dhambi ili nisikutende dhambi. Sasa usipokuwa na maarifa yanayofanyika kwako kama kinga ya kutokutenda dhambi, ujue utatenda dhambi, na ukitenda dhambi ni mtaji wa shetani, kwa sababu mlango wa dhambi ndio unaomfungulia, yani dhambi ndio mlango wa kumfungulia shetani kuja kwako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kukombolewa kutoka kwenye kuonewa na shetani, uonevu wa shetani, miliki, kuchezewa chezewa na waganga na wachawi, lazima tutengeneze mazingira. Unaposikia Mungu anatusaidia katika haya yote, Ni kwa sababu anatafuta makao nyumbani. Hebu sema amina. Anatafuta makao nyumbani. Tangu sisi tulipoondoa makorokoro nini nini kule nyumbani, ndipo ambapo vyombo tulikuwa tunabeba asubuhi mnaleta, jioni mnarudisha, asubuhi mnapeleka, jioni mnarudisha, mambo mengi. Lakini ilifika mahali Mungu akasema, nimeketi mimi ndiye mlinzi wa vyombo. Kwa hiyo amekaa hapo. Nini? Machukizo mmeyaondoa. Kuna baadhi ya vitu mmeviondoa ambavyo vingemzuia asikae. Na utaona kwenye ulimwengu wa roho madhabahu iliyosafishwa, wanaoihudumia wamejitakasa, inakuwa kama moto. Sema amen. Inakuwa moto, moto, moto. Madhabahu ni moto. Na ndio maana kuna watu hawajui kuzitumia madhabahu. Hebu nisikilize. Kama unamwamini Mungu unayemtumikia chini ya madhabahu fulani na unamwamini mtumishi wako ambaye unatumika naye, unisikilize. Kuna wakati asipokuwekea mikono, unafikiri kwa nini watu fulani walikuwa wanasema Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Mungu wa baba yangu Isaka, Mungu wa baba yangu Yakobo? Walimjua Mungu wa baba yao kwamba ni Mungu mwenye uwezo atendaye. Kwa walimtaja na kila walipomwendea walikutana naye. Hebu sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu na Yesu kaona pengine mchungaji hayupo. Mfano kama hapa umetokea na tatizo ghafla unakuta wewe, sikiliza, kama unamwamini Mungu aliye kwa mchungaji, iamini madhabahu. Nenda piga magoti. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa neema itendayo kazi mahali hapa, nachukua mamlaka kama mtoto wako na mtumishi wako juu ya jambo hili, nalivunja na kulisambaratisha kwa jina la Yesu. Mimi adui akiinuka siendi kujadiliana naye, kufanya vikao naye, kubishana bishana nao. Wakati anaongea maneno mengi, mimi naenda kumsemelea kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana, umeahidi utapigana na wanaopigana nami, anichokozae mimi anakuchokoza wewe. Tena umesema hivi, nisishindane na ubaya bali niushinde kwa wema. Umesema niipishe ghadhabu yako, kwa sababu kisasi ni juu yako Mungu, ulipae bila kukopesha. Hebu sema amina. Wakati mtu anaongea kwa maneno ya ovyo ovyo, anatokana na dhiki, mimi nishamsikia kwenye madhabahu. Anakutana na madhabahu. Tukikutana nje au ubarikiwe mtu, habari njema, tuko sawa, ila huku nimemwangamiza, nimechimba mizizi yote, hakuna. Hebu sema amen. Kesho na kesho kutwa alichokuwa amekitarajia kitokee kwangu hakitokee. Kumbe nimemmaliza kwenye madhabahu ya Bwana. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na ukombozi kamili wa kimungu, lazima tujazwe maarifa ya Mungu. Yeyote asiye na maarifa ya Mungu mzembe wa kujifunza. Ndio maana Biblia inasema kwamba iwapasapo kuwa walimu, mmejikuta ni wanafunzi miaka yote, kwa sababu ni wavivu wa kupokea maarifa, ni wavivu wa kujifunza na kutenda. Kwa mnakuwa watoto wachanga. Semeni amen kwa jina la Yesu. Usije ukafikiri Mungu ana upendeleo. Ukiona kuna mtu anabarikiwa kiroho, anainuliwa kihuduma, ana utisho, watu wanamheshimu, kuna jambo la ziada amelifanya zaidi yako. Mzembe yeyote ambaye unatenda unakwenda kwa uzembe uzembe, hautapata hiyo mamlaka. Sema amen. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakujengea uwezo wa kujitoa katika vifungo, minyororo, mikatale. Na mtu yeyote aliyejengwa tu kwa kuombewa hana ukombozi kamili. Lazima umjue Mungu wako na umwamini. Jambo lolote linalotokea ujue Mungu wangu ana uwezo wa kudhibiti hili jambo, ana uwezo wa kushughulika nalo. Utaona Mungu anakupa amani na unakuwa mshindi. Jambo la tatu, hebu sema amen kwa jina la Yesu. Jambo, hatua ya tatu inayokufanya utoke kwenye vinyororo na vifungo vya shetani ni kumtumikia Mungu kwa bidii katika kila eneo ulilopewa na Bwana. Haleluya! Unisikilize. Jinsi ulivyo mwaminifu kwa Mungu, jinsi unavyojituma kwa Mungu, jinsi unavyojitoa kwa Mungu, jinsi unavyomtumikia Mungu kwa bidii, unakuwa na mamlaka, unapewa uwezo, unapewa nguvu, unapewa mamlaka ya kiungu ndani yako ya kuziharibu kazi za shetani dhidi ya maisha yako. Ukitenda vema, ndipo maandiko yanasema mkiwa katika kuwaza nitafanya, mkiwa katika kufikiri tu kwamba ningefanya hivi, ningefanya hivi, nitatenda, Mungu atakuja pigane na wanaopigana na wewe.
Lakini wale wazembe kwenye huduma, wazembe kwenye utumishi, wazembe na wavivu wavivu, sikiliza nikwambie, shetani amemwonea sana. Mtumishi mmoja aliwahi kusema ACD, namna ya kukusanya nguvu na uwezo na mamlaka kimungu ni kwa kuwa mwaminifu kumtumikia Mungu kwenye eneo alilokuweka. Ndio maana maandiko yanasema hivi, lolote ufanyalo lifanyeni kwa moyo, tena kwa bidii, kana kwamba ni kwa Mungu wala sio kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukijua mimi ni mtumishi wa Mungu, nina uwezo wa kufanya hiki, najisikia amani kufanya hiki, najisikia fanya kwa bidii bila kutarajia faraja kutoka kwa watu. Maana wengine wanafanya mpaka pongezwe na mchungaji, apongezwe na watu fulani, akiona hawajamsifu siku mbili tatu ameshakata tamaa, hafanyi tena. Hasara ni ya kwako. Sasa hiyo ujue hasara ni ya nani? Ni ya kwako. Ile bidii ya kufanya mapenzi ya Mungu, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, ndio unajikusanyia nguvu ulimwengu wa roho, unakuwa giant, unakuwa na mtawala, unakuwa na mamlaka. Hata yaani shetani hata ukimwangalia tu hivi, wewe hujawahi kuona. Hebu sema amen. Mwalimu kwa wanafunzi ana mamlaka juu yao, si ndio? Hata kipita tu unakuta hawajakaa sawa, wanakimbia, wanamkimbia mwalimu nini? Ana mamlaka juu yao. Anaweza kaamua lolote. Hata sipokuadhibu na uwezo, njoo na kutuma hivi hivi hivi, ana mamlaka. Ndio maana hebu sema amen. Yule mtu yule bwana aliyesema kwamba Bwana Yesu, sistahili wewe hata uingie kwenye dara langu, ila sema neno. Alikuwa anaijua mamlaka iliyo ndani ya nani? Anasema sema neno tu na mtumishi wangu atakuwa nini? Tena alienda mbali zaidi akasema hata mimi mwenyewe ni mtu mwenye watu wako chini yangu. Nikisema nenda huenda, nikisema njoo huja. Kwa hiyo kwa mamlaka hiyo hiyo nilionayo juu ya watu wangu, wewe pia una mamlaka juu yangu na juu ya chochote. Sema neno tu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Alikuwa anatambua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kama umepewa huduma, umepewa karama, una kipawa fulani, umepewa ni uongozi, umepewa kazi yoyote na huduma yoyote Mungu amekupa. Usidhani ni mchungaji alikupa, usidhani walikuchagua. Mungu alikuamini akakuweka eneo hilo. Na ndio maana kuna watu wana maongozi, kuna watu ni washauri, kuna watu wanatia moyo, kuna watu ni watoaji. Chochote unachokifanya fanya kwa moyo kana kwamba ni kwa Mungu wala sio kwa mwanadamu. Hicho ndicho kinachokupa uwezo dhidi ya shetani, mamlaka dhidi ya shetani, nguvu dhidi ya shetani, utawala dhidi ya shetani. Unakuwa na uwezo ukifanya chochote kinatii, kwa sababu Mungu anakuheshimu unapokuwa unamtumikia. Hebu sema amina. Unasema namna gani? Ndio maana amesema na amelaaniwa kila mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maana yake walegevu wote juu ya utumishi wamelaaniwa. Ina maana nini? Hawana nguvu, hawana uwezo dhidi ya shetani, hawana mamlaka dhidi ya shetani, wala hawaogopi, hawana utisho wowote. Wamelaaniwa. Lakini wamebarikiwa wale wafanyao kazi kwa bidii, wamtumikia Mungu kwa bidii. Usisubiri mpaka muwe kundi la watu, mpaka watu mtende, ili mradi unajua likupasalo kufanya, fanya. Kama ni kutoa, toa. Kama ni kufagia, fagia. Kama ni kuomba, omba. Kama ni utumishi wote, fanya kwa bidii. Yule mwenye uwezo alipaye pasipo kumdhulumu mtu atakulipa sawa sawa na kazi zako. Anakupa utisho, anakupa mamlaka, anakupa uwezo, anakupa nguvu, anakupa amri juu ya adui yako shetani. Wachawi wote wanapokuwa wanakuja wanakutana na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sasa wewe unataka kila silaha isifanikiwe wakati wewe ni mvivu kufanya kazi ya Mungu. Ni mvivu kwenye utumishi, ni mvivu kwenye huduma. Unajua una kipawa fulani ila haukitumii ipasavyo, alafu unataka Mungu awe na mamlaka ya kukusaidia. Nguvu yako jamani, maandiko yenyewe yanasema hivi. Unajua Mungu mwenyewe anasema hivi, nawapenda wale wanafanyaje? Nawapenda wale, unaona? Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukisha muona Mungu, umeona mamlaka ya Mungu, utawala wa Mungu, nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, baraka za Mungu, kila kitu cha Mungu umefanya. Ndio maana anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima. Kama unatafuta heshima, angalia unafanya nini kwa Mungu, unampenda kiasi gani? Kwa sababu huwezi ukamtumikia kama humpendi. Huwezi ukawa na bidii ya kufanya mapenzi yake kama humpendi. Kwa ni kiasi gani unampenda, ndiyo nguvu inayokusukuma kufanya cha Mungu kwa kadiri unavyompenda. Unasubiri pakutiwe moyo, Ufarijiwe, uhimizwe, ulazimishwe. Ndugu, wanadamu hawatakuvunja, hawatakutia moyo, zaidi watakuvunja moyo. Mimi kuna watu nilikuwa nilipopita pagumu walikuwa ni wa kwanza kunivunja moyo. Wengine walikuwa wanapita kushoto wanasemelea kwenye mamlaka. Ndugu, usitegemee msaada kwa wanadamu, tegemee Mungu. Na ukiwa mwaminifu juu ya Mungu, Mungu atapigana na wanaopigana na wewe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ili uweze kutoka katika vifungo na minyororo na uonevu wa shetani na kazi zake juu yako. Unajua shetani anatenda kazi hata kupitia wanadamu. Anaweza katokea mtu mwenezi tu, anakuonea onea mara hivi na vile, mambo mengi. Sikiliza, chukua mamlaka. Hiyo mamlaka inategemea na ulivyo mwaminifu na utumishi wako kwa Mungu. Wale watu wa Nemba mtagundua walipoinuka wa maadui kupigana na sisi, kuna kitu kilichowatokea. Sema amen. Mpaka wakafumba kinywa mpaka leo. Na kuna wengine wanachokochoko za chini chini, wanatamka maneno magumu juu ya watumishi, wanatamka rana wewe, wanapigwa. Unasikia huyu limemtokea hili. Unajua huyu hili, huyu hili, huyu hili, hawaelewi. Sisi tulioambiwa sirini, hebu sema amen, tunajua. Mungu akisema niachie huyu, unasema sawa baba, shughulika naye. Unasikia kesho na kesho kutwa amepatwa na hili. Na anasema hii ni onyo la kwanza, akiendelea nitazidi kushughulika naye. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Jambo la tatu, jambo la nne, hatua ya nne la kumtoa mtu kutoka katika vifungo na minyororo ya shetani ni kuishi kwa imani. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuishi kwa imani ni hatua kubwa ya mtu kutoka katika utawala wa giza, kuonewa na shetani, kuonewa na mizimu, kuonewa na wachawi, kuonewa na waganga. Kuishi kwa imani. Imani ndio Mungu mwenyewe. Sema amen. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye Mungu. Sema amina. Mtu mwenye imani ndiye mtu mwenye Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kuishi kwa imani maana Mungu ndiye msaada si wa mambo yote jamani. Kwa maana Mungu ndiye atakayekuwezesha kupata hiki, atakuwezesha ulinzi, atakuwezesha uponyaji, atakuwezesha jambo hili, maana ndiye imani mwenyewe. Imani chanzo chake ni nini? Kusikia nini? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo unapolisikia neno unamsikia Mungu. Mungu anaumbika, anafanyika kitu kinakaa ndani yako. Hicho kitu kikiwa na wewe kinatengeneza, unakuwa na maisha. Hebu sema amen. Unakuwa na maisha. Kwa hiyo ukiisha kuwa na Mungu, shetani atakusogelea, shetani atakukaribia, shetani atakuonea, shetani atakutisha, maana Mungu ndiye uliye naye, ndiye sehemu ya maisha yako. Hajasema wataishi kwa fedha, wataishi kwa kile. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Alafu anasema naye akisitasita, sina furaha naye. Ndio maana kuna watu ambao watapata shida kwenye wokovu na utumishi kwa namna ya ajabu sana. Leo yuko moto, kesho yuko baridi. Leo anaamini, kesho haamini. Leo anapiga mbio, kesho amenyong'onyea. Yaani watu wa namna hiyo, na shetani anawapenda kweli. Unisikilize. Biblia inasema mtu akitia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hanifai kwenye ufalme. Hivi unaelewa maana ya haufai? Sasa ukiisha kuwa mtu asiyefaa kwa Mungu kwa sababu ya hali yako ya kusitasita, hali yako ya mashaka, nifanye nisifanye, vikiinuka vikwazo umekata tamaa, ukiinuka udhia unakata tamaa, huamini tena, ukipita sio namna gani huamini tena. Unisikilize, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Saa ya mabaya, saa ya amani, saa ya kufanikiwa, saa ya furaha, katika kila hali itakayomtokea yeye habadilishi neno, habadilishi msimamo, habadilishi bidii yake, habadilishi imani yake, amesimama thabiti. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Umesikia wapi kwamba kina Petro walipopigwa viboko kwa sababu ya injili waliacha kuhubiri? Umesikia wapi? Akina Paulo walipokuwa wamepigwa huko waliacha kuhubiri? Anasema dhiki mara nyingi, viboko mara nyingi, dhoruba mara nyingi, kushutuma mara nyingi, kunenewa mabaya mara nyingi, lakini hata hivyo hatukati tamaa wala hatulegei. Wenye imani wote huwa hawalegei.
Hawapungui neno wakati wowote ule, nyakati zote ni thabiti. Hawapunguzi viwango vya kumtumikia Mungu wakati wote. Wakati wa vita utaona huyu anapigana, wakati wa amani, wakati wa kufanikiwa, wakati wa kukosa. Paulo anasema nimekuwa radhi na hali zote, nimejua kufanikiwa na kutokufanikiwa, kushiba na kuwa na njaa, yaani hali zote amejifunza, hapunguzi chochote katika nyakati na majira yote. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, na hakuna kitu kizuri kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani kuna kufanya uwe na amani siku zote. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Hatuishi kwa pesa, hatuishi kwa mafanikio, hatuishi kwa afya njema. Sikiliza, Paulo mwenyewe anasema hapa duniani tuwaugua Bwana. Siku moja Paulo aliugua, hatujui ni jambo gani lilimpata, lakini anasema mjumbe alinipiga, akanipiga mwiba. Lakini alipoendelea kumlilia Mungu, Mungu akamwambia hivi, neema yangu ya kutosha, hata katika madhaifu ninatukuzwa. Sasa kuna watu akijisikia udhaifu fulani, hauzuri na ibada, ameacha maombi, ameacha huduma, ameacha chochote. Paulo anasema hivi, Mungu akamwambia hata katika udhaifu mimi natukuzwa. Ukiwa unaimba huku unaenda huku, unaenda huku unaumia, Mungu anatukuzwa hata katika saa hiyo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anaitazama bidii ya ndani, maamuzi yako ya kumtumikia Mungu, tena katika shida na nini. Katika Wafilipi anasema sio kumwamini tu, bali hata kuteswa pia. Sasa kuna watu mateso yanapoingia tayari wamevunja uhusiano wao na Mungu. Ni sawa na mwanamke ambaye wanapendana na mume wake kukiwa kupikwa wali, au wengine hawapendi wali, chakula kile unachokitafuta unachokipenda. Mimi napenda wali, ndio maana sasa huko kinywani. Sema amen. Sasa mwingine anapenda ndizi, saa ya ndizi na utumbo, yani nyama ya utumbo, ndio unakuta yani sasa tustori na mume wake, tustori wanapiga tustori na tupambio, wanaongea siku ikipikwa dagaa amekunja uso. Mume ni yule yule, hajabadilika chochote, kisa amepika nini? Unisikilize, Mungu huyu ni mzuri sana. Asante kwa kutuumbia vyakula vingi vingi. Hebu waza angetuumbia chakula kimoja ingekuwaje? Na vyote vina faida. Juzi hapa nashuhudiwa na mchungaji mmoja amekimbiwa na mke wake, kisa anasema nimechoka kula dagaa kila siku. Yaani alipomchungaji wa watu amehemea dagaa, amempa mwanamke ili apike, akachukua zile dagaa akazimwaga, alafu akakimbia anasema mimi umenioa ili niwe ni wakula dagaa tu, wakula dagaa. Biblia inasema kwamba msikitendee chakula nini kiharibikacho. Yaani chakula kinakutenganisha na Mungu, kinakufanya umwache Mungu. Kisa mmekula karibu wiki nzima maharage, maharage, maharage. Sasa wanasema sasa yuko wapi Mungu sasa aliyesema atatubariki leo maharage, kesho maharage? Sikiliza, nyakati zote zina utukufu kwa Mungu. Hebu sema amen. Alafu Mungu huwa anaona fahari anapoona kuna jambo limekaa kwa muda, alafu hata hapo na furaha anasema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Hatumuoni Yesu mahali popote ananung'unikiana na Mungu. Alipokuwa anaziakiwa, anatukanwa, ananenewa mawe, anatemewa mate, ananenewa mabaya, Biblia inasema kwamba katika nyakati zote hizo wala hakumtisha mtu, wala hakumnung'unikia nani? Mungu. Ndio hapo Mungu anasema hivi, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yeye haikutosha, anasema akakirimiwa jina. Hebu sema jina. Jina. Jina lipitalo majina yote, ambalo kila goti linapigwa, la vitu vya duniani, vya baharini na vya mbinguni, vyote vinapiga magoti mbele ya jina la nani? La Yesu. Shetani na ujanja wake wote, kikomo chake ni jina la Yesu. Aliseme, akisha sema tu kule kuzimu kote, ajali imetokea. Ni ajali. Ni rahisi afanye vitu vingine, lakini kulisema jina la Yesu. Alafu siri niliyopata, unajua wachawi wanapokuwa wanakuloga wewe, wanakuloga kwa sababu wewe ni mzembe na Yesu.
Usikilize, mtumishi wa Mungu aliyembeba Yesu ndani ni marufuku kutaja jina lake. Unisikilize, si mmesikia mtumishi alishuhudia kitu alichoshuhudia juzi, wakati wale wa mawakala wamekuja wanakaa na wajadili watumishi, si ndio? Walipojaribu kutaja jina, kitu gani kilitokea? Ah? Ah? Ya, shetani anajua kanuni. Yeyote mtumishi aliye na Yesu ndani yake kikamilifu, likitajwa jina lake ni ajali. Siku moja nikawa namsikia mtumishi mwingine anasema alipewa neema ya kuona vikao na mijadala ya wajumbe wa ufalme wa giza wakishauriana na kujadiliana ya kuwatenda watumishi wa Mungu. Anasema alipotajwa kwenye kile kikao, radi ilipigwa, mambo yalivurugika na kikao ajenda zikaishia hapo. Watumishi wa Mungu jina lao ambalo Mungu amesema nitakupa jina la siri, sema amen. Asilolijua mtu, maana wachawi hawajui, lakini wakitamka tu ghafla radi inatokea. Wewe mtu watakuloga? Watakuloga? Una jina linalosababisha radi ulimwengu wa roho, watakuloga. Watasema majina yote. Mimi huwa nimepewa maarifa hata ya kuomba, kwa sababu kuna wakati mwingine wanaweza kataja jina lako kwa ishara. Huwa anasema hivi, awai yote mwenye kujadili jina langu, iwe kwa lugha ya ishara, iwe kwa lugha ya picha, iwe kwa lugha ya vitendo. Maana kuna mwingine anaweza akakuchora picha yako, alafu akawa anasema huyu tuloge huyu. Sasa maombi ya maarifa nasema hivi, awai yote afanyie vita nami, akitaja jina langu kwa laana kinyume cha mapenzi yako, iwe kwa ishara. Ishara maana yake hawezi kusema fulani, anasema lakini analenga nani? Wewe. Iwe kwa ishara pigwa, iwe kwa picha pigwa, iwe kwa namna yote pigwa, kwa njia zozote wanazozitumia kuitamka jina lako katika vikao vya vichawi, unapotumia maarifa ya kimungu kwamba wanapigwa, watakosa njia ya kukuroga. Hebu sema amina. Unasema namna gani? Biblia inasema, Biblia yangu inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mnisikilize. Sikiliza kinachotokea. Biblia inasema kwamba hapana uganga wala uchawi juu ya nani? Juu ya nani? Juu ya nani? Na Biblia inasema kwamba tumejengwa juu ya msingi ulio imara. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na Biblia inasema kwamba yeye aviringishaye jiwe, liko jiwe likipiga, lile jiwe linamrudia aliyelibiringisha, alafu linaleta madhara. Hebu sema amen. Kwa yeyote anayetaja uchawi juu yako, uliye na Kristo Yesu, uliyekaa katika misingi ya imani kikamilifu, umepita hatua zote za ukombozi, hata simama akaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi 12:11. Kitabu cha no. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 38. Chap chap. Haleluya.
Neno linasema Waebrania
Kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 38.
Sura ya 3 haifiki
10:38 ya
10:38 inasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu atafanya nini?
Ataishi kwa imani.
Atafanya nini?
Ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Unisikilize. Ukiona Mungu hana furaha na wewe, ina maana shetani ana furaha na wewe. Ulichofanya kinamuudhi Mungu, ila kinamfurahisha nani? Shetani. Kwa shetani anakuwa na furaha na wewe. Na ndio maana shetani akiwa na furaha na wewe, anakuwa na mamlaka juu yako, anakuwa na uwezo juu yako. Kwa sababu amani ya Mungu ndio nguvu yako. Lakini Mungu akihuzunika, ndio maana maandiko yanaonya kwamba msimuhuzunishe roho wa nani? Wa Mungu. Roho akihuzunika, chochote kilichotakiwa kitende kazi kwako kinakufa. Hakiwezi kikasimama tena. Kwa hiyo akihuzunika Roho Mtakatifu kwa sababu ya kutenda jambo fulani, kutokuishi kwa imani, tayari utendaji kazi wake wote unakufa. Kumbuka, nguvu ya Mungu ndio nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa neno lililovuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, bahari ilitokea, anga lilitokea, nchi kavu ilitokea, nyota ilitokea, vitu vyote vilifanyaje? Vilitokea.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tokea sasa niko tayari, nimejifunza ufahamu na maarifa, niko tayari kutoka katika vifungo vya adui Ibilisi. Kutokea sasa si mwingine tena, si mwingine tena. Natoka katika minyororo, natoka katika vifungo, natoka katika kamba, natoka katika kuonewa, natoka katika huzuni ya shetani. Ninapokea ufalme usiotetemeshwa. Ufalme wenye nguvu usiotetemeshwa. Biblia yangu inasema hatukuumbiwa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ujasiri na uhodari. Hatukuumbiwa roho ya mashaka, roho ya uoga, roho ya kusitasita. Tumeumbiwa uhodari. Iweni hodari na moyo, iweni mashujaa na moyo wa uhodari. Iweni hodari na moyo wa ushujaa. Simameni mkauone wokovu wa Bwana. Musa alikuwa anamuelewa Mungu. Ndio maana katika kila jambo alikuwa anamuendea Mungu. Alipomwambia simameni, alijua hajasema uongo. Namsikiliza Mungu anasemaje tena nikisha simama. Anasema mkononi mwako kuna nini? Na fimbo. Anasikiliza, he, nafanyaje? Anasema nyosha fimbo yako, piga. Anapiga, ana imani. Ghafla bahari ikafanyaje? Ikatawanyika. Ukisha simama katika Bwana, Mungu atakupa maelekezo. Akikupa maelekezo, pita hapo, utaona bahari imefunguka mbele yako na unapita kwa kishindo. Hebu sema amen. Mungu abariki neno lake katika kipengele hiki. Nataka nikupe tena summary fupi juu ya kipengele cha pili ambacho nilitembea pamoja nacho. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Hebu sema tena amen. Kipengele summary katika kipengele cha pili nilichokuambia utendakazi wa mpinga Kristo ndani.